Je, wajua?
Ibwana.
Usibishe weye.
What?
Kama sio Ticha Mjeda, dunia isingejua ubora wa Ian Wright. Hii ni Je Wajua, mimi naitwa Tagato James Tagato. Kama ilivyo kwa vijana wengi wenye vipaji, Ian Wright hakukulia katika maisha rafiki. Mshua alifariki akiwa na umri mdogo sana. Stress, hasira na makali ya dunia yakampoteza bimama na kudondokea katika uraibu wa pombe. Dunia ikabeba jukumu lake la kuanza kipengele cha ulezi wa Ian Wright. Utukutu ulimfanya kuwa adui wa kila mtu shuleni, akachukiwa mpaka na walimu wake. Somo la upweke likatawala katika maisha yake, mpira ukabadilika na kuwa sio mchezo tu, bali aliuona ndio sehemu pekee anayopata faraja, hasa katika muda wake wa ziada. Wakati hayo yote yakimkuta Ian Wright, mwalimu wake wa shule ya msingi marehemu mzee Sidney Pigney alikuwa akimfuatilia, na siku moja akamsubiri mapema sana katika uwanja wa mazoezi, kisha akamfuata na kumuuliza swali moja tu, swali lililobadili maisha yake kwa ujumla. Swali lilikuwa na majibu rahisi sana kwa Ian Wright. Aliulizwa swali ambalo ni kama alikuwa akilisubiri katika maisha yake yote. Aliulizwa, je, unaupenda mpira na unatamani uwe ndiyo maisha yako? Dogo Chap akamjibu ndiyo. Basi mwalimu huyo akaanza kutengeneza muda wa mazoezi ya peke yake na kila siku akahakikisha anamfunda mshambuliaji huyo. Ian Wright alipata somo la maisha, akafundishwa kufunga magoli na kufunga maishani, akafundishwa njia za kutafuta ushindi kiwanjani na maishani, akaelekezwa michoro ya kuwanyanyasa magolikipa, ufundi wa kujiposition na uwezo wa kumsoma mpinzani yeyote yule. Tangu hapo Ian hakuwa yule yule tena. Mpira ukafungua milango mingi iliyokuwa imejifunga na hata baadaye akaibukia kuwa mshambuliaji bora wa washika mitutu wa London Arsenal na kuwa moja kati ya washambuliaji waliowahi kuibariki EPL.
It's right. That's brilliantly taken.
Hata hivyo, Ian Wright hakuwahi kusahau wema ule. Isivyo bahati, alipotezana na mwalimu wake kwa miaka mingi sana, lakini umaarufu ukawa rahisi kuwakutanisha tena wawili hawa. Hata walipokutana akashindwa kuvumilia, kipande cha mtu kikatokwa na machozi akikumbuka magumu aliyoyapitia. Machozi yake yalibeba uchungu wa maisha na magumu ya nyumbani na mtaani, lakini Ian alikumbuka kuwa bila ticha wake asingefika aliko sasa. Mpaka anafariki mwalimu Sidney Pigney, Ian alimlipa walau kwa udogo fadhila na kumtambulisha duniani kama binadamu aliyebadili maisha yake.
Je, wajua?
Ibwana.
Usibishe weye.
What?
Imeletwa kwenu na Matangazo App. Biashara ni matangazo. Nikuulize, wewe watangazia wapi na unawafikia wateja wangapi? Unawezaje kununua bidhaa popote ulipo kwa njia ya mtandao? Majibu yote haya ni app bora ya matangazo. Kupitia app ya matangazo unaweza kutangaza bidhaa bure kabisa, kuweza kujua taarifa mbalimbali za matukio makubwa na ratiba za matukio yote kwa mikoa yote nchini Tanzania, na pia kuuza bidhaa mbalimbali na mteja kuweza kununua bidhaa mbalimbali popote ulipo. Jiunge sasa na ufurahie njia rahisi ya kutangaza bidhaa zako, na wewe mteja kuweza kununua bidhaa popote na muda wowote. Na kwa wafanyabiashara, ili uweze kuwafikia wateja wengi zaidi kwa muda mfupi, unaweza kulipia tangazo lako kwenye package ya premium ili tangazo lako lifikie wateja wengi zaidi kwa muda mfupi. Pakua sasa app ya matangazo kupitia Google Play Store au App Store na ujiunge uweze kuuza na kutangaza bidhaa bure na kununua bidhaa mbalimbali kupitia app ya matangazo. Biashara ni matangazo. Je, wajua?